Maswali ya kukalkulate thamani ya Yanga. Sisi tunaitafuta fainali ya nini? Ya CAF. Tena klabu bingwa. Usiseme tu CAF. Umenielewa? Ndio maana nawaambieni leo mnaanza kusema, mnajazwa propaganda. Nimeona akina Kisugu anaongea eti Yanga hii anayetufunga sisi, mbona kimataifa afanye vizuri? Nafasi ya 12 ndani ya misimu mitatu, wao misimu sita. Hebu Yanga cheze misimu sita inakuwaje? Anakuwa nafasi ya ngapi?
Lakini mnatoka sehemu moja.
Nakuuliza, Simba kacheza misimu sita nafasi ya 5. Yanga misimu mitatu nafasi ya 12. Akicheza misimu sita tunakuwa wapi?
Yanga Simba sitaongezeka juu zaidi.
Anaongezeka wapi? Kwa timu ipi unayoona kwamba anaenda kuongezeka?
Atakuwa nafasi ya tatu. Ana Mpanzu.
Mpanzu gani? Haya, ngoja nikuulize.
Kibisa.
Mpanzu yuko kwenye mabango na juzi amepigwa chenga na Dickson Job. Amekaa utafikiri bibi Kizaa anaangalia nini? Mafao.
Pana Jean Charles Ahoua.
Amefanya nini?
Tishio.
Tishio ya nani?
Wachezaji
Hivi ngoja kwanza, Jean Charles Ahoua na mkongojo wa babu una tofauti gani? Nakuuliza. Leo hii unawekewa mkongojo wa babu, unawekewa Jean Charles Ahoua. Subaru baba mkongojo wa babu.
Masiara Uchebe.
Unaweza ukawa na siri nyingi. Unaweza ukawa na ramani ya maisha yako. Wewe vipi? Nani unamdanganya?
Wana Rushine.
Rushine juzi yuko pale anafungwa goli na yeye anashuhudia. Yaani ninafungwa goli anaangalia. Kweli hii Yanga kweli nilikuwa naiona Mamelodi tunavyoteswa. Nimekuja kuteswa tena nikiwepo ndani ya Simba. Tumemtesa kiwa Mamelodi, tumemtesa ndani ya Simba. Mwisho wa siku tena kidogo ingekuwa penalty. Unakumbuka Rushine alitaka peleke mkono daki. Pini pini kama akasema no, mimi nitatoa assist Pacome amalize. Nijisikie la. Umenielewa? Kwa hiyo Yanga ni bora. Yanga Simba angekuwa bora, basi angekuwa anapata matokeo hata kwa Yanga.
Ni bora. Bana Uchebe, kuna taarifa ambazo ziko kwenye mitandao ya kijamii zungumzia kwamba
unaweza ukawabeba.
Bana, tunadondoka kimataifa. Tunaona Young Africans imewasili vyema kuelekea mchezo wenu wa kombe la klabu bingwa barani Afrika, na hapa ndipo wanasimba wanaanza kuleta dau zao nyingi kwamba sasa hizo mbona sasa unacheka Uchebe?
Anajua tambo zao za kijinga tu. Umenielewa? Hivi leo hii tunavyozungumza huko kwanza kimataifa ndo tuzungumze. Umenielewa?
Yes, ipo kimataifa.
Kwa sababu wote tupo huko huko. Niliwahi fuatilia, nilisikia Kisugu aliwahi sema kwamba Yanga yuko mashindano gani? Nikajua tayari amechanganyikiwa vibaya.
Unajua?
Blaza umri pia na timu aliyopo inamvuruga kabisa. Nikichapo mara sita mfululizo. Kwa maana narudia tena hii kauli ya kwamba sita isikie kwa jirani kwako Inauma.
Inauma.
Umenielewa? Ni sawa na msiba. Leo hii tunavyozungumza tukisikia kuna sehemu watu ana msiba amekosa waombolezaji, watu wa kulia. Chukua watu wa Simba wakalie, machozi yako karibu. Umenielewa? Machozi yako karibu. Kwa hiyo mimi leo nazungumza, Yanga inaenda kucheza mchezo wake bora wa kwanza, wanaita first preliminary round na dhidi ya nani? Benguela kutoka Angola.
Wait.
Wiliete Benguela. Of course ni mchezo mzuri, ni mpinzani mzuri. Tunachosema, tunachoombea benchi la ufundi na uongozi uweze kutulia, na sisi kama wanachama, sisi sio mashabiki, sisi wanachama wa klabu ya Yanga tunaungana na klabu yetu kuiombea kuhakikisha mchezo wa leo tunapata alama tatu, ili wenye mchezo wa marudiano tuweze kuhakikisha tunafika raundi ya pili. Raundi ya pili tuende makundi.
Wanasema kwamba Young Africans wamesajili ili anataka kuona kikosi chake kikitimba hatua ya robo finali na inaanzia hapa leo.
Ndio maana mimi nataka niwaambie uzuri wa kocha Romain Folz. Hata juzi alisema sikutaka kupoteza nguvu nyingi kwa Simba kwa sababu Simba kama tishu.
Umenielewa? Hakutaka kutumia nguvu nyingi kwa Simba. Simba kama tishu alikuwa ni mwepesi tu. Kwa alivyomwangalia, na maana ukiangalia round ya first half alitumia wale wachezaji wa msimu uliopita. Hakuna mchezaji mpya aliyekuwepo. Baada ya hapo akafanya mabadiliko machache tu na hatimaye akaleta nini? Madhara. Hiyo inatuonyesha nini? Sifa ya timu kubwa lazima iende kwa mipango. Icheze kwa nini? Kwa mipango. Sio papatu papatu. Sio mpira wa show off. Yanga imeshacheza mipira mingi ya kufurahisha mashabiki na tuliwahi tunakosa matokeo. Mfano halisi tulicheza na MC Alger. Tulicheza mpira mmoja ambao kila mtu alishangaa, hii ni Yanga au ni Chelsea? Lakini end of the day tulikosa kupata goli moja. Leo hatutaki kurudia makosa. Nataka tuwaonyeshe timu ya kwanza kucheza, yani kila mtu anakuwa na ufahamu. Vyombo vya habari vinaonyesha, waandishi mna ripoti, media tofauti tofauti, online zipo zina ripoti. Timu ya kwanza kuiona inacheza fainali ya CAF ni nani? Semeni ukweli. Ni nani? Mwaka gani?
Usiniuliza.
Ngoja nakwambia sasa, ndio maana hapo tunapokorofishana. Umenielewa? Nyinyi ndio mnawabeba vibaya. Yanga ndio imecheza, yani tukiwa kwenye utandawazi, kila mtu anashuhudia, Azam anaonyesha, umenielewa? Media za online zipo zinaripoti Yanga anacheza 2023 22 23 fainali ya CAF na USM Alger, na tunampasua USM Alger kwake, tunatoka kwa kanuni. Uongo kweli? Tunakosa kombe kwa nini?
Kwa kanuni.
Kwa kanuni.
Kama mlivyotolewa.
Wakati huo Simba alikuwa wapi? Simba sasa yuko Vingunguti, anauliza bei ya nani, anakula utumbo wa mbuzi pale.
Vingunguti hapo.
Sasa mimi niko fainali 2022 23 nacheza na USM Alger kule, tunamenyana.
Uko finali yako.
Juma Shabani anafunga goli la penalty ndani ya dakika 7. Simba yuko Vingunguti anakula utumbo wa mbuzi. Baada ya hapo ametumia muda gani kuja kufika hapa Simba? Kufika fainali ametumia muda gani?
Katoka finali.
Sasa ametumia muda gani? Leo hii tunavyozungumza Simba kucheza fainali ya CAF. Umenielewa? Kwanza amekutana na fainali mbovu.
Fainali mbovu tena UCHEBE?
Mbovu haijawahi tokea. Mpaka CAF anajilaumu.
Angekuwa Yanga pale.
Mpaka CAF
anajilaumu.
Haijawahi tokea fainali mbovu kama hii. Mbovu ya hovyo. Hadi wajinga wajinga nao wanacheza fainali. Kweli. Na anakosa kombe. Leo hii mimi ninavyokuambia, ndio maana tunaenda vitu ambavyo lazima watu waelewe. Mwambieni ukweli. Simba kuna mambo inatakiwa mjifunze kwa Yanga. Mmenielewa? Hiki kitovu cha kwamba we ni watano kwa ubora barani Afrika ndio inayokufanya uwe unafungwa kila siku na Yanga.
Lakini
Moja. Na pili, utashindwa kuendelea kwa sababu ya hiki kichaka. Simba unapomwambia ni ya tano kwa ubora barani Afrika, ya tano. Umenielewa? Katumia hiyo safari ya miaka mingapi kushika hiyo nafasi ya tano?
Kila siku iko juu pale.
Twende taratibu. Waandishi msianze kutupindisha.
Unatupa data sasa.
Simba ametumia safari ya miaka mingapi kufika nafasi ya tano kwa ubora barani Afrika? Miaka mingapi? Miaka 6. Waambieni ukweli. Miaka 6. Leo Yanga tunazungumza ya 12 kwa ubora barani Afrika ndani ya miaka mingapi?
Miaka mitatu.
Miaka mingapi?
Mitatu.
Tungemtoa MC Alger pale. Benjamin Mkapa, tungeenda robo finali ya tano, alikuwa anazungumzwa Yanga.
Kwa maana ile Simba amependelewa nafasi ya tano.
Ndio maana nasema kuna vitu lazima mkae chini waandishi. Umenielewa? Of course niseme kwangu mimi mnakujaga mnapata partial. Ila tungepata time ya kuambia Simba angejikuta wako uchi. Mimi naambieni. Umenielewa? Kwa leo Yanga tunaenda kufunga safari nyingine. Tunaanza kuanzisha safari ya matumaini nyingine, na ishara Yanga leo inashinda, itarudi nyumbani inashinda, inafika hatua inayofuata tutashinda, tutaenda kucheza. Tunataka tuambie safari hii tumedhamiria. Dhamira yetu ni moja tu. Nia yetu ni moja tu.
Kwenda kucheza fainali ya klabu bingwa chini ya Romain Folz, chini ya kina Doumbia, chini ya kina Lassine Kouma, Andy Boyeli Tembo. Tuna wachezaji ambao wana experience na michuano mikubwa. Tuna mwalimu ambaye ni mzoefu na hii michuano ya Kiafrika. Kwa hiyo tuna imani safari yetu haitayumbishwa. Tunafika pale tunapohitaji. Tunafika. Bilioni 100 haiwezi kushuka kirahisi hivi.
Thamani yake.
Haiwezi kushuka kirahisi hivi. Sisi tunawaachia.